Will now proceed knowing very well that we have a refill mechanism that is going to make sure we have enough health commodities in our hospitals. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo na tujikaze namna hiyo ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Mumezungumza hapa kuhusu maneno ya affordable housing, markets na hostels. Hiyo ni mpango ambayo tulipangana na sio kitu ambayo ilikuwa mpya, imepangiwa karibu miaka 30 40 tumekuwa tukiongea about housing in Kenya. Lakini this time round we have gathered the courage, we have developed the plan and we have been forthright in its delivery. Leo Kenya mzima pesa projects ambazo zinaendelea kwa Kenya mzima ni projects ya 1.2 trillion Kenya shillings kwa affordable housing, markets na hostels. Hapa Uasin Gishu County tuko na projects ya bilioni 35 ambayo inaendelea hapa. Housing inaendelea, manyumba 12,000 zinaendelea kujengwa hapa Uasin Gishu. Markets 12 na zingine 5 ziko barabarani. Hostels ya watoto wetu, watoto 9,000 wanaosoma katika mauniversity, katika TVET, katika KMTC, pia watapata mahali pazuri pa kuishi kupitia kwa program ya affordable housing ama housing levy na housing fund. Na hiyo 35 billion ni Uasin Gishu peke yake. All other counties in Kenya, kazi hiyo inaendelea bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki, kila sehemu ya Kenya. Vile mnaona Eldoret hapa manyumba ya ghorofa imejengwa, kule Pioneer, kule Railway, sehemu hizo zingine mmesikia Kimumu, ndio inaendelea Kenya mzima. Kisumu inaendelea, Homa Bay inaendelea, Kiambu inaendelea, Nyeri inaendelea, kule Coast inaendelea, North Eastern inaendelea, hapa Western inaendelea, Kakamega, Bungoma, kila mahali. Kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa ya matusi ama ukabila ama chuki. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango iliyopangwa vizuri katika taifa letu la Kenya. And that is how we are going to transform our nation. Na ndio mimi nataka niwahakikishie vile tunafanya hiyo kazi hapa, inaendelea Kenya mzima. Tunajenga stadium Kenya mzima. Umesikia stadium inaendelea Kapsabet, stadium inaendelea hapa Kamariny, stadium inaendelea 64, stadium ile ingine inaendelea Kipchoge. Hizo stadium zote ni kwa sababu sehemu hii inajulikana sana kwa mambo ya sports, and that is why we need to develop sports infrastructure in Kenya so that we can unlock the talent of the millions of young people in our republic, sportsmen and women, kutoka football, athletics na sehemu hiyo ingine yote, ndio tuweze kusonga mbele kama taifa letu la moja la Kenya. Vile vile masomo ni ya muhimu. Nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo makubwa sana ya mambo ya masomo. Tulikuwa na walimu hawatoshi, madarasa haitoshi, funding model hafifu. Tulikuwa na program ambayo hata ya kusaidia vile ya kupeleka watoto wetu katika mauniversity ilikuwa na matatizo. Hiyo changamoto yote sasa tumeyatatua. Walimu tumewaajiri 100,000 na wengine 20,000 tunawaajiri mwaka huu. Madarasa tumejenga, funding model sasa tuko na mpya, na nimetangaza juzi kwamba sasa serikali tumepeleka mapendekezo bunge. Tunataka ile funding model ambayo tumeifanyia kazi, tumeipiga msasa vizuri, ambayo sasa itawezesha kila mtoto wa Kenya aweze kusoma akisha kuwa placed na ile placing body university, KMTC na TVET, waweze kupata pesa ya kutosha kuwasomesha, na hakuna tena mtoto atatolewa shuleni kwa sababu hana pesa ya kusoma. This is how we want to develop the nation going forward. Na hiyo itakuwa ni ya watoto wote wa taifa letu la Kenya.
sio ya sehemu moja, sio ya jamii moja, sio ya pande moja, watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo hapa Kerio tumeanzisha ujenzi wa university, Kerio Valley University College. Nitakuwa huko hivi karibuni. Tumeweka pesa pale ya kujenga hiyo Kerio University. Kule Nandi, Koitalel University Campus tuliweka zaidi ya bilioni 1. Nitaenda huko kufungua kwa sababu iko tayari. Yetu hapa Uasin Gishu tunasukuma tuhakikishe ya kwamba hii sehemu yote elimu tunaweka mbele, kwa sababu hakuna nchi ilifaulu ikawa first world kwa ujinga. Inafaulu kwa watu tukipata elimu, tukihakikisha kwamba tuko na wasomi wa kutosha, so that we can have enough people to think for our nation and to carry our nation into the future. Nimesikia pia tumesema mambo ya Nyota, mambo ya biashara, mambo ya vijana kupata kazi. Hiyo kazi yote ya affordable housing, tuko na vijana huko wanafanya kazi zaidi ya watoto ama vijana 800,000. Tuliweka program ya Nyota, tutaanzisha Nyota phase 2 ya kusukuma vijana wengine katika hiyo program, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inabadilika. Tukawa na program ya digital jobs, tukawa na program ya export of labor ama ile inaitwa overseas employment. Tuko hapa na EPZ Uasin Gishu, tuko na KIPES na tuko na KIPES Kenya mzima, agro processing, value addition, tuongeze ajira na tuongeze pesa. This is how we are going to develop the nation. Na mimi nawaambia watu wa Uasin Gishu, mimi nitakuwa hapa, tumekubaliana tunafanya hosting ya Mashujaa, na nauliza kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu mshirikiane tufanye hiyo hosting hapa Eldoret. It is a joint effort between the three counties ili tuweze kuwakaribisha Wakenya wengine wajue hii Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet zinapiga hatua ya kwenda mbele, na tuwaonyeshe wengine vile umoja inakaa. We are one people, one nation. Our three counties continuously work together as brothers and sisters because that is our chemistry and that is how we were made to work together, to work in unity and to forge ahead as one region. Kwa hivyo mwendelee namna hiyo. Kazi ambayo itaendelea hapa Eldoret ya barabara itaendelea kule Elgeyo Marakwet, itaendelea kule Nandi. Kazi ya stadium inaendelea hapa Eldoret, itaendelea kule Elgeyo Marakwet, itaendelea kule Nandi. Kazi zile zingine zote, preparation ya hiyo Mashujaa ita benefit watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Nandi na watu wa Uasin Gishu. Tutatembea safari hiyo pamoja. In any case, sisi ni watu moja. Ni kweli ama si kweli? So tuendelee namna hiyo na tutakuja tushirikiane. Tuko na kazi mingi ambayo inaendelea hapa. Tuko na hospitali kubwa tunajenga hapo, tuko na vifaa zingine ambazo zinaendelea katika sehemu hii, sitataja zote, lakini hivi hiyo kazi yote inaendelea pale, inaendelea katika taifa lote la Kenya, in every part of the Republic of Kenya. And I am very proud of the unity of purpose among the majority of leaders in the Republic of Kenya. Wengine wanasema ati walikasirika na mimi wakati niliongea na kulete wana ODM waje katika serikali. Mimi nataka niwaambie hata wale wana ODM ni wa Kenya, na serikali ya Kenya inatutosha sisi wote, inatosha jamii zote za Kenya. We can all fit as all the communities, all the regions, we can fit into one administration, one government. That is how we are going to forge ahead together. Unity is what makes us succeed. Ndio Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Kujitenga na ukabila na chuki na matusi itatufanya wadhaifu. So we must unite, we must stand together ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Mwisho kabisa nataka niseme ya kwamba hapa najua tumepata kiangazi.
Na wakulima wanajiuliza mambo yatakuwa vipi. Na mimi nikiwa moja ya wakulima wa sehemu hii, lazima tupangane. Najua wakulima wamesema kwa sababu mahindi yote imeharibika kule shambani, tutafanya namna gani? Mimi nataka niwahakikishie wakulima, serikali ya Kenya itapanga vile mambo yenu itashughulikiwa. Mimi nawasihi wale ambao hamjavuna mahindi hasa, kwa sababu sehemu hii ndio ghala la taifa. Tutafanya mipango kama serikali kusitokee njaa, lakini pia na nyinyi tutapangana na nyinyi ndio muweze kurudi shambani. Mimi najua hapa mbele tumeambiwa ya kwamba tutakuwa na mvua mwezi wa 9, 10, 11. Mimi nawauliza wakulima wale wako na uwezo, please, mnaweza kurudi shambani, tutawasaidia na mbegu na tutahakikisha kwamba tutapunguza kwa kiasi hata gharama ya mbolea, ndio tuhakikisha kwamba wale mko na uwezo mrudi shambani, mtusaidie kuzalisha chakula. Na vile vile mwaka ujao mimi nitapanga tuone tunaweza kupunguza pia gharama ya mbolea mwaka ujao na gharama ya mbegu, ndio tuweze.